Sijajuaga ni kwa nini huku kwetu ama wabongo wengi wakiachanaga, hasa wale wazazi ambao wamezaa mtoto pamoja alafu akaja kuachana, mara nyingi sana lazima kuwe na hali ya kutoelewana, lazima kuwe na mabifu, yani wazazi wanakuwa hawaelewani mpaka kunyimana pia kumuona mtoto. Na mara nyingi baba na mama wanapoachana, watoto wanakuaga kwa mama kwa uangalizi mzuri zaidi. Huwezi kumwachia mtoto baba, na wamama wengi sana huwa hawakubaligi hivyo vitu, huwa wanaondoka na watoto wao. Lakini kuondoka na wale watoto inakuwaga ni kama kitu kwa hasira fulani hivi. Matokeo yake mwisho wa siku baba anakatazwa kumuona mtoto, baba anakuwa hayuko huru pia hata kutoa pesa ya matumizi. Sasa unatoaje pesa ya matumizi kwa mtoto ambaye unakatazwa kabisa kumuona, huongei naye na kadhalika? Hapo ndipo wababa wengi ama wanapataga hasira, lakini wadada ama wamama nao wamekuwa wakilalama kwamba oh, mimi anipi pesa ya matumizi na nini. Sasa kama hakuna mazingira mazuri ya yeye kukupatia, hakuna channel nzuri, hamuelewani, au comes baba huyu akupatie matumizi ya mtoto wakati kuongea tu na mtoto wake we mwenyewe hutaki. Sometimes unajua kuna mambo mengine wa mama huwa tunajitakiaga, lakini nataka kuzungumza kitu gani? Kesi kama hizi zipo sana katika maisha ya kawaida, si kwa habari ya wasanii tu, bali hata maisha ya kawaida tu mitaani huku mambo hayo yapo jamani, jamani. Naona watu wengi sana wanazalishana alafu ndo hivyo maisha ya kukaa pamoja yanakuwa hayapo. Pale anayebaki ni mtoto kama kiunganishi. Mtoto analelewaje? Hapo sasa. Kesi nyingi tumetoka kuzisikia kwa Tanasha, mara Zari, mara Esma Platnumz na Petit Imani kwa yule mtoto Taraji. Leo hii Ruby pamoja na Kusa. Of course unafahamu mahusiano ama story nyingi kuhusiana na Ruby, Kusa na Aunt Ezekiel zimekuwa nazo zikihiti ama zikimake headline katika sura tofauti tofauti huko mitandaoni. Napo tu mara tu baada ile vita kuanza kati ya Zena na Betina, huku Zena akiwa ni Aunt Ezekiel, Betina akiwa ni Ruby. Mambo yalikuwa ni mengi sana, ugomvi ulikuwa ni mwingi sana, Instagram ilikuwa imechangamka kisawasawa. Na unafahamu Kusa aliwaigi kuja kwenye mitandao akazungumza kwa habari ya kwamba of course alianzaga Ruby, alisema kwamba Kusa hatoi pesa ya matumizi kwa mtoto na kadhalika. Tukamwona Kusa akaja akajibu akasema, natoaje mimi, namhudumiaje mtoto ambaye sipewi hata muda wa kumuona? Bana, mimi jamani natoaje pesa hapo, sipate hata muda wa kuongea na mtoto, napata wapi hiyo nguvu? Unaona, kwa alikuwa anazungumzia kwa habari ya kwamba Ruby hamruhusu kumuona mtoto, lakini leo hii Ruby amefunguka jamani, katika interview aliyofanya Empire na B12 amefunguka mengi sana kuhusiana na maisha yake na malezi yake, yani kwa upande wa mtoto maisha yake na Kusa yako vipi, kwa sababu kuna maisha baada ya kuachana endapo mmebakiza mtoto. Bora hata kama kuna kuwa hakuna mtoto, mnajua wenyewe mnachukua hamsini zenu kila mmoja zake, lakini kama mtoto yupo, kile ni kiunganishi. Baba na mama hawataki kukaa mbali, mawasiliano lazima yawepo, kama vile Faima ambavyo ametudhihirishia siku za hivi karibuni naye kwenye interview yake anakuambia, mimi na Rayvanny tunalea mtoto na mtoto wetu analelewa kistaa kabisa, na hatumruhusu hata aweze kujua kitu ambacho ama utofauti wetu ni kwamba tukiwa na mtoto basi tunafanya yale yote ambayo mtoto anataka tuyafanye kumpatia furaha katika kuhakikisha kwamba furaha yake ipo. Unajua sometimes mtoto anapenda kumuona baba na mama wakiwa pamoja. Usiache mpaka mtoto akauliza mama baba yuko wapi ama baba mama yuko wapi. Sometimes iko kitu kisaikolojia kinamuumiza sana mtoto. Kwa ndio maana hata Faima pamoja na Rayvanny ukiona wako pamoja, jua ni kwa ajili ya mtoto wao. Faima amekwambia hivyo. Je, kwa upande wa Ruby huku iko vipi? Ruby kwenye interview yake aliulizwa kuhusiana na life yake na Kusa kwa habari ya mtoto, akasema yeye anamlea mtoto wake peke yake. Yani Ruby anamlea mtoto yeye mwenyewe. Lakini anakwambia hajamkatalia kumuona mtoto. Mimi sijamkatalia na siwezi kufanya hivyo hata siku moja, kwa sababu sijui kesho yangu wala ya mwanangu, isipokuwa mazingira hayako sawa baina yetu sisi, yani mimi na yeye, yani Kusa na Ruby, mazingira hayako sawa. Kwa hiyo hata kumlea mtoto inakuwa inashindikana, yani mazingira hayako sawa kwao kuweza kumlea mtoto, lakini akiwa tayari atamfuata, atamtafuta. Haya ni maneno ya Ruby, anakuambia kwamba hajamkatalia kumuona mtoto. Sasa inakuwaje? Mbona Kusa aliwahi kuzungumza kitu kile kwamba yeye anakataliwa kumuona mtoto, kuongea naye, inakuwaje? Lakini Ruby hapa amekanusha. Ni kweli anakuambia mtoto anamlea peke yake kwa sababu mazingira hayako sawa. Je, ni mazingira gani hayo? Wanataka watengeneze vitu gani wawili hawa? Mazingira gani hayo yawe sawa vipi mpaka mtoto aweze kulelewa jamani? Kumbe kuna kuwaga na mazingira. Mi sijuagi. Lakini anakuambia kabisa.
Mimi sijamkatalia kumuona mtoto na siwezi kufanya hivyo. Sasa kama hajamkatalia ina maana Kusa anaendaga kumuona mtoto wake. Unafahamu hawa watu bana wewe naweza nikaongea hapa kumbe hata hujui kama ni mtoto gani ninayemzungumzia hapa. Ruby pamoja na Kusa kipindi cha mahusiano walibarikiwa kupata mtoto wa kike waliyempa jina la Alia, na sasa hivi anaenda miaka 3. Na walivyoachana yule mtoto alibaki na Ruby. Kusa akaenda zake kwa Aunt Ezekiel na hatimaye sasa hivi ana mtoto mwingine na Aunt Ezekiel anaitwa Nono. Kwa hiyo Ruby kule kwa Ruby Kusa ana mtoto na bila shaka ndiye mtoto wake wa kwanza, alafu huku kwa Aunt Ezekiel ana mtoto yule ambaye anaitwa Nono, ndo yuko naye 24 hours and 7 days. Yeah. Jamani, sasa huku Ruby anakuambia kabisa mimi sijamkataza kwa sababu sijui kesho yangu wala ya mwanangu, lakini mazingira tu hayako sawa baina yetu sisi wazazi. Je, ni mazingira gani ambayo hayako sawa hayo anayoyazungumzia Ruby? Huku anakuambia kwamba mazingira tu hayako sawa, kwamba mazingira yakikaa sawa yeye basi atamtafuta, ama akitaka kumuona mtoto basi atamtafuta tu aweze kumuona. Na maana Kusa hayuko tayari, ama ndo hayo mazingira ndo hayako sawa bana ya kulea mtoto, ila akiwa tayari. Kwa hiyo huenda Kusa mwenyewe ndo bado kuna mazingira fulani hajayatengeneza vizuri. Huenda kuna kitu ambacho Ruby anakihitaji, labda aweze kuachana na Aunt Ezekiel, ama labda ni nini. Huenda kuna vinanilia vyake, nizungumze kitu gani na yeye. Kuna protocol. Kuna vitu vyake, viformula vyake anavyo na yeye, kwamba ili uweze kumlea mtoto, ili tuweze kwenda sambamba kwenye co-parenting, basi naomba na mimi unitimizie 1 2 3, ama ufanye 1 2 3. Ukiwa tayari basi hapo kila kitu kitafuata. Kwa Ruby anakwambia yeye sio kwamba anashindwa kumlea mtoto wake, anamlea na mtoto wake yuko fresh kabisa, afya nzuri, japokuwa si mtu wa kupenda kumexpose ama kumweka sana mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii na kumuona kama alivyokuwa Nono, lakini tunaamini naye yuko vizuri na anakwambia anamlea yeye mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe hategemei pesa kutoka kwa Kusa wala kwa nani. Jamani, katika kipindi kile watu walikuwa wanasema Ruby anamlea Kusa. Sasa inakuwaje leo hii Kusa aweze kumlea mtoto wa Ruby? Haya sasa, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini kwa upande wa Zena huku ambaye ni Aunt Ezekiel sasa bado anaendeleza na vijembe, japokuwa mwenzake ameshaachilia ama tuseme ametulia sasa hivi, anaendelea na mziki wake kama hivyo, kufanya tour na kadhalika. Lakini huku tunamuona Aunt Ezekiel kwenye Insta story yake kuna kitu ambacho alikiposti, unaona. Hapa aliandika, nimeanza tour rasmi, naona mjini sielewi. Yani kuna huyu ambaye alikuwa anazungumza habari za kuroga, yani kwamba tutarogana, yani kwa habari ya kwamba yani kuroga kwa kwenda mbele. Alafu akaandika hapa akasema hatoamini yule Bettina, alafu akacheka. Yani Aunt Ezekiel anasema hatoamini yule Ruby, yani kwamba kwa waganga kwa kwenda mbele, na maana Aunt Ezekiel anaroga ili mradi aweze kutulia kwa Kusa, ama Kusa aweze kutulia, ama ni vipi? Na je inakuwaje? Je kama Ruby naye anaroga, jamani huyu Kusa atakuwa ni mtu kweli kurogwa na watu wawili wote? Hatujui huyu anamroga kwa lipi, hatujui kwa yule naye pia anamroga kwa lipi. Mwisho wa siku jamani, Kusa watu tutampoteza katika mazingira ya kutatanisha, kwa sababu huyu maneno ambayo yamepostiwa hapa ni kuhusu kurogana, kwamba atazunguka vijiji na vijiji kwenda kutafuta waganga kwa ajili ya kuroga. Je, wanaroga kitu gani? Na hapa amemtagi kabisa kwamba Bettina ambaye ni Ruby. Kwa bado vita inaendelea, ugomvi bado ameushikilia Aunt Ezekiel, huku Ruby hatujamwona muda mrefu akizungumzia kuhusiana na mambo haya. Je, ukweli wa haya uko vipi? Yoga ni kwa nini haya mambo yanakuwaga magumu sana kwa habari ya co-parents? Jamani, jamani, kesi ni nyingi sana. Tumeona hata Zari, unajua Mange Kimambi alishawahi kusemaga jamani, watu maex wa Diamond Platnumz jamani bado kabisa kwenye co-parenting. Akajitolea mfano ya kwambia mimi hata nikimpeleka mtoto kwa babake sishuki kwenye gari. Yaani sishuki ngo, namtoa pale na hakikisha yupo getini, mimi naondoka zangu, nawasha gari naondoka. Na hata siliingizi gari getini, lakini nyie mnaweka kambi kabisa, mnatoka, kwani hakuna hoteli za kulala? Mtu unatoka huko ulikotoka huko, kama Tanasha kwa mfano ametoka Nairobi anaenda pap mpaka Mbezi, ndani mpaka chumbani kwa Diamond, kisa tu umemleta mtoto. Jamani, jamani. Haya, Zari kutoka South Africa mpaka ndani tap, kitanda kimoja na Diamond. Huo uko parenting gani? Mbona mambo yanakuwa magumu? Sasa Ruby je, anataka mazingira gani? Anataka mazingira kama hayo. Usikute Kusa amekaza kwamba co-parent basi co-parenting kweli, sitaki kukuona wala nini. Kama ni mtoto, mtoto mlete hivyo hivyo hivyo. Esma naye Peti tayari washapelekana hadi ustawi wa jamii, kisa tu yule mtoto Peti akilalama kwamba Esma hataki mimi nimuone mtoto, naweza nikaja na zawadi kutoka South Africa, mtoto wangu hata kukatazwa tu kuzipokea zile zawadi. Kwa mambo yamekuwa ni magumu sana. Kuna uadui fulani ambao huwa wanatengenezwa watu wakiachanaga, anatengenezea hata pia vile mtoto anakuwa katika mazingira magumu, japokuwa anakuwa haelewi hasa hawa watoto wadogo, lakini pia inaletaga shida. Sasa inakuwaje unalea mtoto peke yako wakati sio kwamba mwenzako anashindwa, sema wewe mwenyewe tu ndio umeweka vizuizi? Kwa sababu mara nyingi pia hata wa dada tunakuwaga na vijisheria vyetu pia ambavyo pia vina, unajua wanaume wengi sana wapendagi maneno maneno. Anyway, drop comment yako hapo uniambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.